Na mashirika ya kijamii yametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za dharura kimataifa ili kukabiliana na hali ya ukame inayoshuhudiwa katika upembe wa Afrika. Mashirika hayo yanataka serikali za mataifa mbalimbali kushughulikia tatizo la mabadiliko ya hali ya anga na mizozo ya kibinadamu miongoni mwa jamii za bara hili, huku takriban watu milioni 21 wakikabiliwa na ukosefu wa chakula na utapiamlo.
Mithika Mwenda, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa muungano wa Pan African Climate Justice, alisema hali ya ukame inayoshuhudiwa imezidisha hatari kwa wanawake na watoto, hususan wa kike ambao wako kwenye hatari ya kunyanyaswa ama kudhulumiwa kimapenzi na kijinsia.
The number of children dropping out of school is rising, with reports of girls being married off by their struggling families surfacing in all the affected countries. Child early and forced marriages are being used as a negative coping mechanism to lessen demands on family resources and potentially get money that they can use to buy food and other necessities.
Viongozi kadhaa wa mashirika ya kijamii waliowahutubia wanahabari walitoa wito kwa viongozi wa mataifa ya upembe wa Afrika kushughulikia hali hiyo na kuhakikisha kuna uwazi katika usambazaji wa fedha au msaada wowote katika maeneo yaliyoathirika. Aidha, walitoa wito kwa wahisani kutoa msaada wao kwa serikali za kitaifa na mashirika yanayowashughulikia wahasiriwa wa ukame.
We need to put in place various mechanisms. We need to put in place early warning systems where communities then are able to identify drought as it comes at the onset of drought, and then be able to put in place then resilience mechanisms to support these communities to be resilient, for them to withstand the shocks of the climate crisis.
Kadhalika, mashirika hayo yalitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuzungumzia suala hilo katika kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga na kutekeleza mpango wa hivi punde ulioidhinishwa.
Must move from rhetoric to demonstrable actions by ensuring the target of 50-50 split between mitigation and adaptation finance is not only met but surpassed in favor of adaptation.